Wanaharakati wa punda nchini wameapa kupambana na biashara haramu ya punda ambao wamekuwa ikishamiri kwa miaka mingi.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya punda katika kaunti za Machakos na hata Turkana, wamesema kwamba hawatamruhusu mfanyabiashara yeyote kuondoka sokoni akiwa na nyama ya punda ama na punda watatu, ambayo ni dalili kuu ya biashara haramu.
Mwanahabari wetu Somo Wangu Frida Okachi na uketo wa taarifa hiyo.
Maadhimisho haya ambayo yalifanyika katika soko la Taatha eneo la Kithyoko Masinga, wakazi walisisitiza kulinda punda kutokana na ongezeko la uchinjaji haramu ambao bado unaendelea.
Nikiona mtu akitoka kwa soko akiwa na punda tatu, ni lazima nimwongeleshe, nijue hizo punda tatu ni za kufanya nini.
Jumla ya punda 113 walichanjwa, kukiwepo na pengo katika huduma ya matibabu ambayo pia imechangia idadi kupungua.
The numbers that were being slaughtered in those slaughterhouses not sustain the population of the donkeys in our country, considering the nature of the reproduction of the donkeys.
Idara ya usalama iliwahakikishia wakazi kuwa watashirikiana kwa karibu na viongozi wa mashinani kutokomeza biashara hiyo haramu.
We'll be able to activate our structures so that any illegal trade, or rather any illegal businesses that are taking place, we are able to curb that business.
Kaunti ya Turkana, wakazi waliandamana kwa amani. Eneo hilo likiwa na tishio la wizi na uchinjaji haramu kwa ajili ya kuuza ngozi ambazo zimekuwa na dhamani kubwa kwa wafanyabiashara wasio waaminifu.
We still have cases of donkey skin trade here and there, and we call upon all our stakeholders to be vigilant so that then we are able to stop.
Punda ana msaada mkubwa wa usafiri katika maeneo ambayo magari hayafiki. Frida Okachi, NTV.